Kweli unayajua mengi kuhusu Bob.
Naam, ni kweli unayajua mengi kuhusu Bob Marley, lakini yapo mambo ambayo huyajui wala kuyafahamu kabisa kumhusu msanii huyo. Filamu mpya One Love inaadhimisha maisha na kazi ya mwanamuziki nguli wa reggae wa Jamaica, Bob Marley. Filamu hiyo inaeleza safari ya mwanamuziki huyo kutoka utotoni mwake hadi umaarufu mkubwa na inaangazia hadithi na matukio yanayojulikana sana. Lakini kuna mambo mengi kuhusu msanii huyu ambayo hajajulikani. Haya hapa ni mambo manne ambayo huenda hukuyafahamu kuhusu nyota huyo wa reggae. Nambari ya kwanza, Bob Marley alikuwa nyota wa reggae. Je, wajua kwamba Bob Marley alisaidia kutangaza reggae nchini Japan? Mnamo mwaka 1975 Marley alizuru Japan. Kulingana na jarida la Japan la Sabukaru Masahito, mwimbaji huyo alikuwa na mpiga ngoma maarufu Masahito Peka Hashida. Hii ilisababisha ushirikiano wa muziki kwenye albamu mbili zenye ushawishi, Peka Power mwaka 1980 akimshirikisha Marley na Instant Rasta mwaka 1981. Zote zilirekodiwa katika studio za Channel One huko Jamaica. Albamu hizo ziliangazia wasanii wa Jamaica na Japan na zilichukua jukumu muhimu katika kueneza umaarufu wa reggae nchini Japan. Reggae ni maarufu nchini Japani hadi leo na inaadhimishwa katika matukio kama vile tamasha maarufu la reggae la Yokohama au Yokohama Reggae Soul ambalo hufanyika kila majira ya joto kati ya Julai na Septemba. Nambari ya pili, Bob Marley alikuwa mshindi wa tuzo ya Umoja wa Mataifa.
Is only important if me can help plenty people.
Marley anajulikana sana kwa nyimbo zake za kijamii na kisiasa.
If my life is just me and my own city, them no want it. My life is for people, and really is.
Lakini je, unajua kwamba mwaka 1978 alitunukiwa nishani ya amani na Umoja wa Mataifa?
He didn't plan it at all.
Hii ilikuwa kwa ajili ya kazi ya mwimbaji huyo katika kukuza amani na haki wakati wa machafuko ya kisiasa nchini Jamaica.
It was spontaneous.
Mapema mwaka huo, Marley alikuwa ametumbuiza katika tamasha la amani la One Love huko Kingston, Jamaica.
Anything could have happened at that point. I was just praying that the people didn't get foolish and start shooting again.
Tamasha hilo lililenga kupunguza ghasia za magenge ya kidini na Marley alikuwa amewaleta pamoja wapinzani wa kisiasa kupeana mkono jukwaani.
There was no preachment or anything like that. He just took our hands and with a few words, held it up above his head.
Tuzo hilo la Umoja wa Mataifa lilitolewa kwa mwimbaji huyo miezi michache baadaye katika ukumbi wa Waldorf Astoria nchini New York uliowasilishwa na wajumbe wa Afrika kwenye Umoja wa Mataifa.
And at that moment, everybody was one.
Tatu, Bwana John Bob Marley alikuwa mtabiri. Kabla ya kuwa mwanamuziki, Bob Marley alikuwa msomaji viganja katika mji aliozaliwa wa St. Ann huko Jamaica. Akiwa mtoto, alisoma viganja vya marafiki na majirani ili kuwaambia yale yatakayotokea wakati ujao. Kulingana na rafiki wa karibu wa mwimbaji wa Misri, kulingana na rafiki wa karibu wa mwimbaji na msiri Alan Skill Cole, utabiri mwingi wa Marley ulikuwa na kiwango cha usahihi. Lakini Cole, ambaye alisimamia ziara ya tamasha za Marley katika mwaka ya 1970, pia alisema mazoezi ya kusoma viganja yalipingwa nchini Jamaica wakati huo. Jumuiya ya Rastafari karibu na Marley ilimuhimiza kuacha kusoma viganja. Marley alikubali, lakini si kabla ya kutabiri kwa usahihi kwamba siku moja angejenga studio yake.
It was amazing to see this stadium with 30,000 people.
Nambari nne ni kwamba Bob Marley alikuwa mfanyikazi wa kiwanda cha Chrysler.
People were opposed.
Alipokuwa akijitahidi kujikimu kimaisha kama mwanamuziki, Marley alifanya kazi kwa muda mfupi katika kiwanda cha magari cha Chrysler katika jimbo la Delaware nchini Marekani. Mnamo mwaka 1966, licha ya vibao vichache vya SKA huko Jamaica, Marley bado hakuwa amepata umaarufu wake katika tasnia ya muziki. Kwa hivyo, aliondoka nchi yake kwenda Wilmington, Delaware, ambapo mama yake Cedella Booker alikuwa akiishi tangu kifo cha baba yake Marley mnamo mwaka 1955. Kulingana na marafiki, kazi ya mwisho ilihimiza wimbo wake wa Night Shift ambao ulijumuisha katika albamu yake ya mwaka 1976 ya Rastaman Vibration.
It was amazing to see this stadium, 30,000 people.
Nikiripotia runinga ya Sultan Kardesh Media, niite Kenneth Muturi Much.
Ripotia runinga ya Sultan Kardesh Media, niite Kenneth.
He was able to do that. He was able to bring people together in that way. The same half uptown, half downtown, half black, half white. It's that marriage of everything. He just embodied it all in one person.